Kwa majina naitwa Odero Charles Odero, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Civic and Legal Aid Organization SILAO. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zilizopo za nchi zetu, sheria zote zinakataza masuala ya udhalilishaji, matusi na maneno yote ambayo yanaashiria chuki na ubaguzi. Kwa hiyo kama aliyetamka maneno hayo ameweza kutambua, amepata akili mpya na ameweza kujirudi na kusema kwamba asamehewe, sisi ni nani hata tusiweze kutoa nini msamaha huo? Na sasa sio sisi asasi za kiraia tunatoa msamaha, ni wananchi wa Tanzania ambao walibaguliwa kwa misingi ya itikadi zao za kivyama, wao wana majukumu makubwa ya kuweza kutoa huo msamaha. Lakini bado kama asasi za kiraia tunasisitiza kwamba wanasiasa na mtu yeyote ni sharti maneno yoyote ambayo yanaashiria ubaguzi wa kijinsi, wa kijinsia, dini, itikadi ya kisiasa hayakubaliki, kwa sababu yapo yamekatazwa kwenye sheria na hasa sheria mama ambayo ni katiba ya nchi yetu. Sasa kuhusu swala la msimamo wa swala la katiba mpya, kama mtakumbuka kwamba mchakato wa katiba mpya, uzuri kwamba aliyopo sasa ambaye sasa yeye ndio amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi na mkuu wa serikali, alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge maalum la katiba. Na wananchi na nyewe waandishi mtakumbuka kwamba mchakato ule ulikofikia. Mchakato ulianza kwa kukusanya maoni ya wananchi na hatimaye draft ya Jaji Warioba ilipelekwa bungeni. Lakini kule bungeni kulitokea mkanganyiko na kutokuelewana baina ya wajumbe wale, kutokana na mambo ambayo wengine waliona kwamba yani draft ya Jaji Warioba ilikarabatiwa mno na iliondoa ladha kabisa na msimamo wa wananchi na matakwa ya wananchi. Kwa mtakumbuka kwamba baadhi ya wajumbe walisusia bunge hilo, lakini hata baada ya kususia bunge liliendelea na hatimaye katiba pendekezwa lilikuwepo. Sasa hapa kuna maoni ya wananchi. Wengine wanasema tukamilishe mchakato wa katiba mpya, kwa maana kwamba twende kwenye kura za maoni ili katiba mpya ipatikane. Wengine wanasema hapana, turejee kwenye mchakato ili tuanze kwa Jaji Warioba pale kwenye ile draft ili tuendelee mbele. Kwa sisi kama asasi za kiraia tunachohitaji, hatutaki kusema kwamba twende na hii na wala ile. Tunachosema tunahitaji katiba mpya ambayo inatokana na wananchi wenyewe. Na kwa sababu mama yeye alikuwa rais wetu, Mama Samia alikuwa ndiye makamu mwenyekiti, hatuna shaka kwa sababu yeye si alikuwa jikoni, na kama alikuwa jikoni basi ladha ya chakula ni yule aijuae, ni yule anayefanya nini, anayepika. Kwa hiyo hatuna mashaka kama yeye. Lakini jambo la mwisho, pamoja na mchakato huu wa katiba mpya, tungependa kabisa kama asasi za kiraia nchi iingie kwenye maridhiano, kwa sababu mtakumbuka kwamba nchi kwa sasa hivi unavyoiona, hata hayo maneno mliokuwa mnasema ya mwenyekiti wa UVCCM ambayo yenye kuashiria chuki dhidi ya watu makundi fulani, yanaonyesha kwamba hatuko sawa kama taifa. Kwa mama rais wetu Mama Samia, ambacho sisi tunaweza tukafikiri anaweza kafanya vile vile ni kurejesha nchi katika maridhiano ya umoja wa kitaifa. Akae na makundi yote, akae na makundi ya vyama vya siasa, akae na makundi ya asasi za kiraia, akae na makundi ya viongozi wa dini, akae na makundi mbalimbali ili kuleta mtangamano wa pamoja. Na kuhusu hizo sheria.
Naitwa Eric Luongo, ni mratibu wa mashirika yasiyo kiserikali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Zifuatazo ni salamu zetu za pole na pongezi kwa serikali. Salamu za pole na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoka kwa watetezi wa haki na asasi za kiraia Tanzania. Wadau wa sekta ya asasi za kiraia Ambao ni watetezi wa haki za binadamu, tunapenda kutoa salamu za pole kwa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Aidha, kwa pamoja tumeendelea kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa serikali na Watanzania wote kwa ujumla katika kuomboleza kifo cha hayati Rais Magufuli. Wakati huo tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kupata nafasi ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufuatia kuapishwa kwa Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wadau wa sekta ya asasi za kiraia tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna imani kubwa naye kwa utendaji kazi uliotukuka katika kipindi chote cha uongozi wake katika nafasi mbalimbali alizowahi kushika huko nyuma. Itakumbukwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia amekuwa mdau mkubwa wa sekta ya asasi za kiraia. Kabla ya kuingia kwenye siasa, aliwahi kufanya kazi kwenye shirika la Association of Non-Governmental Organizations in Zanzibar, ANGOZA kwa kifupi, pamoja na World Vision. Na baada ya kuingia katika nafasi za juu serikalini, mara kadhaa amekuwa mstari wa mbele kushiriki katika makongamano na mikutano mbalimbali ya asasi za kiraia na taasisi za serikali. Haya yote ni baadhi tu ya mambo yanayoendelea kutupa imani kubwa katika nafasi yake mpya kama rais wetu, na kwamba yeye ni mmoja wa viongozi wanaojua vyema sekta hii ya asasi za kiraia.
Mimi kwa majina naitwa Amani Sekino Laiza, natokea shirika lisilo la kiserikali la Maasai Pastoralist Development Organization ambayo makao makuu yake yako Arusha. Na tunaonyesha kwamba katika kushiriki mkutano wa asasi za kiraia, kutoa ushirikiano kwenye kazi mbalimbali zinazoandaliwa na asasi za kiraia, tunapata matumaini na nguvu kubwa kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali kwa jamii kupitia asasi za kiraia. Yafuatayo ni baadhi ya maeneo muhimu ambayo sisi wadau wa sekta ya asasi za kiraia tunatarajia kuendelea kuboresha na kufanya kazi karibu zaidi na serikali ili kuhakikisha tunachangia katika mafanikio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kuendelea kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi kwa fedha zinazotumika katika miradi mbalimbali. Katika taarifa iliyotolewa na asasi za kiraia katika wiki ya asasi za kiraia Novemba 7 mwaka 2019, mashirika 16 yalifanyiwa utafiti yaliyoonyesha yameingiza nchini shilingi bilioni 236 katika kipindi cha miaka mitatu, yaani 2016 2018, kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini. Mbili, kurekebisha utendaji kazi wa asasi za kiraia na hiyo kuongeza tija katika utoaji huduma mbalimbali. Kwa mfano, sisi wadau wa asasi za kiraia tunaendelea kusaidia katika kuongeza upatikanaji wa huduma muhimu za afya, elimu, maji na kadhalika. Kuongeza miradi ya kibunifu na yenye tija kwa jamii na makundi mbalimbali kama vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na watoto pamoja na wazee. Kuongeza uwezo wa kifikra na kiuchumi miongoni mwa wanajamii kupitia elimu na miradi mbalimbali ya kujenga uwezo itakayofanywa na wadau wa asasi za kiraia.
Kwa majina naitwa Margaret Molel, nafanya kazi na Jumuiko la Maliasili Tanzania, na kama wenzangu walivyotangulia, na mimi nitasemea kidogo kwenye upande wa mchango wa hayati Rais Magufuli katika maendeleo ya taifa letu. Kwanza, kama wadau wa sekta ya asasi za kiraia kwa ujumla, tutamkumbuka hayati Rais Magufuli kwa jitihada kubwa alizozifanya katika kuleta maendeleo, kupiga vita rushwa na ufisadi, kuboresha miundo mbinu, kuboresha huduma za jamii, kuweka nidhamu ya watumishi wa umma, na kadhalika. Tunatambua kuwa tangu mwaka 1995 alipochaguliwa kuwa mbunge na baadaye kuteuliwa kuwa naibu waziri, waziri katika wizara tofauti na baadaye katika nafasi ya rais, hayati Rais Magufuli alikuwa mstari wa mbele katika kupinga rushwa na kuleta uwajibikaji katika idara za umma. Aidha, hayati Mheshimiwa Rais Magufuli alijitahidi kwa kiasi kikubwa kupigana vita dhidi ya umaskini na kuboresha miundombinu. Tunatambua kuwa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 kulikuwa na kilio kikubwa cha wadau wa asasi za kiraia kuhusu mambo kadhaa ikiwemo kukosekana kwa uadilifu katika sekta ya umma, utawala wa sheria, katiba mpya, haki za binadamu, umaskini miongoni mwa jamii, changamoto katika sekta mbalimbali kama elimu, afya, miundombinu na nishati. Hayati Rais Magufuli alijitahidi sana kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hizi, pamoja na kwamba zipo changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea kufanyiwa kazi hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ikiwemo ilani ya uchaguzi ya asasi za kiraia, yafuatayo ni mambo kadhaa muhimu yaliyofanyika au kukamilisha katika kipindi cha uongozi wake katika kukuza uchumi wa taifa. Baadhi ya mambo hayo ni kuendelea kuboresha utoaji na upatikanaji wa elimu kwa watoto, pia kuongezeka kwa vituo vya afya, zahanati na hospitali kutoka 7,014 mwaka 2015 mpaka 8,446 mwaka 2020. Pia kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya, kukua kwa wastani wa pato la mwananchi, kuboresha miundombinu ikiwemo miundombinu ya nishati kama vile umeme wa mto Rufiji, barabara, reli, viwanja vya ndege na bandari. Kufufua shirika la ndege la ATCL, kudhibiti mianya mingi ya wizi na utoroshwaji wa mali asili za taifa, kuongezeka kwa mapato yasiyo ya kodi, kuimarika kwa matumizi ya teknolojia na mambo mengine mengi. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Eli Chansa, ni afisa habari na mawasiliano shirika la Pingos Forum. Huu ni mtandao wa mashirika ya wafugaji na wakusanya matunda hapa nchini, na kuna mambo ambayo tutaendelea kutekeleza kama asasi, na hii ni kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu kiujumla, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais baadhi ya mambo yafuatayo. Yako mengi, lakini tunamwahidi kwamba katika kulinda katiba, haki za binadamu na utawala bora, tunaahidi kutoa msaada wa kisheria kwa wasiokuwa na uwezo wa kuweka mawakili, na tunaahidi kuendeleza kuwa walipa kodi wazuri hapa nchini, hali kadhalika kufanya kazi zetu kwa uwazi na kwa weledi na kwa kufuata miongozo ya serikali. Pia kuishauri serikali katika mambo ya msingi yanayohusu usimamizi wa sekta ya zaki hapa nchini, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ili sekta ya asasi za kiraia kukua na kustawi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025 ilivyoahidi. Pia kumshauri Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kuendelea kusimamia utumishi wa umma kwa ukakamavu mkubwa kwa mujibu wa taratibu na misingi iliyopo ya kisheria, na kuendelea kushauri na maboresho ya sheria mbalimbali kandamizi ikiwemo namna bora ya kuimarisha utawala bora. Hapa tunazungumzia namna ya kuboresha sheria ambazo zinaonekana ni kandamizi ili zisiendelee kuwa kandamizi bali zimtetee mwananchi. Kuendelea kuvishauri vyama vya siasa kuweka utaratibu wa kupata na kutambua uwakilishi bungeni wa asasi za kiraia, hii ikijumuisha mashirika ambayo sio ya kiserikali, NGOs yani, kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kilivyofanya na kuishauri serikali kuwepo utaratibu wa kisheria wa kuitambua nafasi hiyo. Pia kuendelea kuishauri serikali na wadau mbalimbali kuhusu kuboresha usawa wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za uongozi na kushauri pia viongozi na wadau mbalimbali na wananchi kuhusu mambo muhimu yatakayoweza kuboresha amani ya taifa letu kwa mujibu wa katiba na sheria zilizopo nchini kwetu.
Sasa mwisho, naitwa Musa Juma, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Media Aids for Indigenous and Pastoral Community, yaani shirika la utetezi wa jamii za pembezoni kutumia vyombo vya habari. Kutokana na yote ambayo wameyasema wenzangu katika hizi asasi za kiraia, Sisi tuna imani kubwa na utendaji wa Rais Samia Suluhu kwamba tunakwenda sasa Tanzania kufikia yale malengo ambayo tumekuwa tukijiwekea, kuwa na maendeleo, kuwa na hali nzuri za haki za binadamu, vile vile kuwa na hali nzuri za kiuchumi. Lakini ombi letu sisi kama mashirika yasiyo ya serikali, tunaomba kutokana na muda ambao tumejipangia, Mheshimiwa Rais apate fursa ya kukutana na mashirika yasiyo ya serikali ili aweze kutupa mwelekeo wake na ni mambo gani ambayo anatarajia sisi kama wadau tuweze kuyatimiza. Kwa hiyo kwa kutumia mkutano huo wa waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie ujumbe huo kwa rais na wadau kwamba asasi za kiraia zinaomba kukutana na rais kwa muda ambao atakaopanga ili kuweza kuzungumza naye na kupata mwelekeo wake kwa lengo zima la kuboresha hii tasnia au hii eneo la mashirika ya serikali. Kama walivyosema wenzangu, yana faida kubwa sana katika maendeleo ya nchi, yamechangia zaidi ya milioni 260 na kitu miaka mitano iliyopita. Kwa hiyo ni sekta kubwa ambayo imetoa ajira kubwa na inafanya mambo mengi sana katika kusaidia jamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.